Nataka niwaombe, tunapoelekea kwenye uchaguzi, waandishi wa habari, mambo mengi yanajitokeza, yako ya uongo, yako ya ukweli, yako ambayo yanaweza kasababisha, wewe unaweza ukadhani umetoa statement ndogo, lakini ikasababisha machafuko makubwa sana. Naomba tuwe neutral sana tunapozungumzia swala la uchaguzi. Mimi nawaomba kwa sababu tuna changamoto kubwa ya sisi na baadhi ya viongozi wa vyama kutaka kutumia nafasi hii kukwaruzana. Sio lazima uliandike jambo ambalo unahisi kabisa hili linaweza likaleta tension, hili linaweza kusababisha watu kufarakana. Tunataka uchaguzi wa Iringa uwe wa amani kuliko kawaida yoyote, na ndio maana niwaambie tu ukweli, hata katika hii wanasema nini, kuandikisha, kutafuta wadhamini, utaratibu hauruhusu mbwembwe, hauruhusu maandamano, hauruhusu vurugu. Lakini mimi nimesema waache waingie wenye vyama vyao, wafanye hivyo, mradi wasiumize mtu na wasivuruge mtu. Kwa hiyo hutaniona nikimshika. Jana mmeshuhudia Tundu Lissu kaingia saa 1 usiku na mbwembwe barabara nzima, lakini mimi nikasema mwacheni apumzike, afanye analofanya. Leo mimi nilikuwa niwe na mkutano na Machinga, lakini kwa sababu bado yeye anataka kuendeleza mkutano wake, nikasema mwacheni aanze, afanye anachokifanya, amalize, aondoke salama. Nia yangu, sitaki uchaguzi huu uwe uchaguzi wa vurugu. Tunataka uchaguzi wa amani. Kila chama kinadi sera yake. Sasa waandishi, mtusaidie kuyaandika yaliyo mazuri. Tusikimbilie tu mnasema headline kutafuta ile nani. Tuandike jambo, kwa sababu sisi ndio tunaoharibu uchaguzi, sisi ndio. Mwananchi anaweza asilijue jambo, lakini wewe mwandishi ndio utamsaidia kujua jambo baya na jambo zuri. Kwa uchaguzi katika manispaa ya Iringa, nataka utoke tumalize salama. Na mkurugenzi amenihakikishia atatangaza washindi. Usije ukashindwa ukategemea mkurugenzi atakubeba. Wa chama chochote, sizungumzii chama kimoja, chama chochote. Mkurugenzi ataenda straight na ameshafundisha watu wake kutangaza wale watakaoshinda kihalali. Niwaombe katika hili, nimeanza kuhisi kuna vurugu kwenye kata baada ya kata, hasa baada ya dalili za majina kutoka. Jana Chama cha Mapinduzi kimetangaza majina nadhani ya madiwani kama sikosei. Nimeanza kupokea simu. Mimi sihusiki na hilo. Hiyo ni kazi ya Chama cha Mapinduzi wamefanya. Kulikuwa na malalamiko ya viongozi wengine wa Chadema kwamba walianza kuyaleta kwangu kwamba wao sisi hatukubaliani na matokeo ya sehemu mbalimbali. Nikasema mimi sihusiki. Mimi kazi yangu sasa hivi ni Kasesela DC anayesimamia haki, niko kwa niaba ya serikali. Hapa mtaona wengi nimebadilika zaidi, kwa sababu nia yangu nataka tutoke hapa na uchaguzi uliokuwa bora. Kwa hiyo niwaombe waandishi mnisaidie sana kutunza amani. Amani ikitetereka, mkurugenzi, labda nikwambie kama hujui, mimi nimeingia 2015, msiba wa Chadema CCM haendi, msiba wa CCM Chadema haendi. Nikasema huu sio ungwana. Na nirudie tena, hivi vyama vinakuja na kupita, sisi binadamu tunabaki. Wenzetu wa Marekani mara baada ya uchaguzi bendera zote zinashuka chini, hujui Republican wala hujui Democrats. Lakini hapa sisi tunapomaliza uchaguzi ndio uhasama unazidi. Sasa nataka mwaka huu Iringa kusiwe na uhasama hata kidogo. Kama unashinda, shinda kihalali. Na niwahakikishie na nawaonya wowote watakaotaka kuvuruga uchaguzi, awe CCM, awe Chadema, awe TLP, awe nani, tutashughulika nao. Mimi nikiona tu una dalili za kuvuruga uchaguzi, ninakuweka ndani ili tukusahau kidogo, tumalize uchaguzi.